Kwa wananchi na walipa kodi wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Tulikuwa muda mrefu tunasumbuka na eneo la kutolea huduma za ofisi ya mamlaka ya mapato kwa hapa mkoa wa Kaskazini Pemba. Mazingira tuliokuwa nayo, tulikuwa tunafanyia kazi, yalikuwa hayakidhi viwango na ilikuwa tunawapa shida walipa kodi wetu, lakini ilikuwa tunawapa shida maafisa wetu ili kutoa zile huduma zinazohitajika kwa nafasi. Leo nataka niwaambie wananchi wa mkoa wa Kaskazini, tumepata jengo zuri la kisasa la kutolea huduma, ambapo nina imani utakapofika katika jengo letu, katika ofisi yetu, basi utaridhika. Utaridhika na mazingira ya ofisi, lakini utaridhika na huduma ambazo zitatolewa katika ofisi yetu. Maafisa wetu wako tayari na wana huduma zote ambazo kwamba unahitaji za kikodi, basi utahudumiwa hapa, tena utahudumiwa ile huduma hasa iliyotukuka. Na waomba wananchi na walipa kodi tutumie ofisi hii ili tuweze kujipatia huduma nzuri, lakini na vile vile kuweza kuichangia serikali yetu ili kutekeleza jukumu ambayo tumeahidi kwamba tutawapatia wananchi. Ndugu mgeni rasmi, ni watambulishe na kutoa taarifa fupi. Naomba sasa kwa mujibu wa program nikaribishe kamishna mkuu.
Ufunguzi wa ofisi za kodi, ofisi za mkoa za kodi za Zanzibar haufanywi bila malengo maalum, na malengo yake makubwa ni azma ya kuleta badiliko katika utendaji kazi, kwamba mamlaka ya Zanzibar iwe karibu na walipa kodi wa ngazi zote, ijenge, ikuze urafiki baina yao na walipa kodi wa ngazi zote, iwe na taratibu nzuri kabisa za kuwafikia na kuwasaidia na kutambua vile vile changamoto zao na kuwasaidia. Na kwa utendaji wake wa karibu wanaweza kubaini hitilafu kubwa katika baadhi ya mambo na wakarekebisha. Hizi hitilafu hazikusudiwi kuleta matatizo. Kwa mfano, unakwenda kwenye duka la mtu anauza duka, anafanya biashara, ana kilo 15 anauza, ana mlango pembeni kwa ufunga, kumbukumbu zake hazionyeshi, lakini kumbukumbu nyingine zinaonyesha kwamba ana mali nyingi. Ziko wapi? Mbona tufungulie huku? Ukifungua mlango kuna ghala kubwa. Yeye ama ni mwagiziaji importer au ni middleman wakati ananunua mali nyingi anaweka. Sasa kamishna mkuu alisema kumbukumbu zako ambazo haziko sahihi tupata tabu. Sasa kuwepo kwa mamlaka ya kodi karibu na walipa kodi itasaidia kuweka kumbukumbu zao sawa na kuondolea matatizo. Hilo ndio azma kubwa. Lakini azma hiyo haishi hapo. Ina azma ya kuwasaidia walipa kodi walipe kodi kwa hiari, compliance. Wakifanya hivyo, ongezeko la kodi litakuwepo, mapato yatapatikana, na tutakuwa tumetekeleza lengo la Baraza la Wawakilishi kukusanya kiasi kadhaa kwa mwaka. Sasa lengo si hilo kukusanya tu, kukusanya pesa kuziweka ni hoarding, hoarding ni haramu. Fedha zile ziende kwa yale malengo ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi ameyaweka ya maendeleo. Sisi mashahidi kwa mitatu hii yalofanyika na atakayofanyika. Zile fedha ziende kule. Kwa hivyo lengo letu kubwa kabisa ni kurahisisha ulipaji kodi na ukusanyaji kodi, kupanua wigo wa kodi, Kuongeza mapato, kufikia malengo yale makubwa, ili manufaa yawaendee wananchi walio wengi. Maendeleo ambayo hayawafikii wananchi walio wengi, hayo maendeleo bandia. Mwaka 1992 nilifanya research fupi tu, ile barabara tulijenga ile ya Chake Micheweni. Nini manufaa barabara ile? Impact assessment ya barabara kubwa. Tukafanya assessment nyingine, tumejenga barabara, tumejenga bandari ya mkoani, hapana, ya mji wa mkoani. Impact yake kwa society ikoje? Kwa kila jambo linakuwa lina impact kwa mwananchi wa kawaida.